Olá, bom dia, boa tarde, tudo bem? Bem, obrigado. Bem-vindo no teu canal de português, espanhol, também italiano. Hoje nós vamos estudar outra coisa de pronunciação, sílabas D, G, T, E, T. Isso aqui. Tá bem, muito obrigado. Fica comigo. Karibuni katika channel yetu ya kujifunza Kihispania, Kitaliana na Kireno na mwalimu wako Burhan kwa Kiswahili. Leo tunaendelea mbele na darasa letu la Kireno, tukiendelea katika matamshi ambayo tunaendelea kumalizia matamshi. Sasa leo tuna silabi kuna D, D na T na T. Tumeandika zote mbili kutokana na kuna wa Brazil na wa Portugal. Brazil sometime watatumia D, E, H, D ama D, E watasema G, G, D, G, D, E, D, I wanatumia G, G, T na T, E na T, I, kama T na T watasema Chi, tutaziona wakati wa Portugal T, T, D, D tutaziona ama D, kitu kama hicho. Kwa hiyo D, E ama D wanasema J, G, J au Portugal atasema D ama D, kama tutaona mbele mfano sed, sage. Kwa hiyo wa Brazil hapa se, sed watasema sage, sage. Mfano hapa verde, verde watasema verde, tumesema r, verde, verde au verde, g, verde, grande, grande, so grand, grand. Portugal utasikia grand, grand, ile D imekuja kama inaingia E, grand. Kwa hiyo utasikia grande wa Brazil, grande. Verdade, G, yani wako midomo wazi, wako doro kidogo, lakini zile G G unasikia sana. Kwa hiyo utasikia grande, verdade au verdade, au cidade, cidades. Na D vile vile inapokuwa iko na E inakuwa mfano verdade. Mfano hapa imeingia na S vile vile G, G inaingia kama kawaida, Cidades, cidades, kwa sababu S mwisho anasema cidades, lakini wa Portugal kwambia cidades, shi mwisho cidades, shi, lakini atasema cidade. Tunazungumzia tena, tunatia matamshi yote mawili kutokana, tunasomesha lugha ya Kireno kutokana, tutakutana na makabila yote mawili, isipokuwa ukiamua kuchukua kama matamshi ya Kireno tu sawa, ukiamua ya Brazili tu sawa, lakini matamshi sisi tunasomesha yote kutokana na tulivyoahidiana. Hedges, hedges, ara wameanza mwanzo hapo he, Brazil itakuwa hedges, hedges. Kwa hiyo ile shi wanaweza kusema hedges, reds au hedges. Haya, duplicidades, wa Portugal wanasema duplicidades, wale watakwambia duplicidade, duplicidade, D ikiwa na E ambayo kwa mwisho utasikia duplicidade. Haya, saúde, utasikia saúde, kwanza iko doro saúde, kwa hiyo D iko mwisho na ES unatia saúde. Kwa hiyo saúde wa Portugal saúde, mfano matamshi yao. Na hii E, D ikiwa na E vile vile inatoa sauti ya G. Mfano hapo utasikia G, jia, au watakwambia katika maamkizi tutaona, tutapiga darasa linalofuata bom dia. Watasema bom dia, habari asubuhi, bom dia. Lakini Portugal utasikia bom dia, bom dia, D, bom dia.
Watasema bom dia. Kwa ukisikia mtu anazungumza tu bom dia, ujue huyu ni Brazil. G. Bom dia. Haya, kwa hiyo kwa jia. Hii dika atasema jika, g, jika. Alafu dicionário, dicionário, Portugal, dicionário, wasema dicionário, g, dicionário. Umefahamiana? Alafu nakuja idioma, atasema idioma, idioma. Perdido, anasema perdido, perdi, perdido, perdir. Kama hapa sema perdir, pedir, atakwambia perdi, perdi, pedir. Adicionar, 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 atakwambia adicionar, adicionar. Edifício, edifício atasema edifício, samahani, edifício. Kwa hiyo D inapokuwa pengine iko mbele, D inapokuwa iko mbele kabisa, inapokuwa iko mbele na E inaweza kusema J. Inapokuwa D hii iko mwanzo ya neno, vile vile G ikiwa mwisho wa mbele, mbele kabisa G, kama hapa iko katikati vile vile G. Lakini hii D inapokuwa na nini iko mbele J. Lakini vile vile mfano ikianza mwanzo wa neno kama hapa kuna mwanzo wa neno, halafu vile vile kuna kitu kinaitwa nasais. Nasais, hizi sauti za puani. Mfano tuje hapa kwanza, Deus, hata wa Portugal wa Brazil hawezi kusema J, Jeus. Hapa iko mwanzo wa neno atasema Deus. Dezembro, dezembro. Wa Portugal kwamba dezembro, yani ile D E wanatia kama D E, dezembro. Lakini hawa Brazil kwamba dezembro, dezembro. Tumesema mwanzo hasemi G kama vile ikiwa G, ikiwa mwisho wa neno G ikiwa na nasal sound vile vile tutaona natamkwa kama D ya kawaida. Decoração, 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 deseja, deseja, dente, dente, wa Portugal watasema dente, wakati wa Brazil T ikiwa ina E huku watasema dente, dente. Haya, na hapa kuna nasal sound hapa, kama nasal sound hapa ding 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 ding, yani ikiwa na M yote na sauti ya N tu. Kwa hiyo hapa mfano orden, orden, hakuna, haiwezi kuja orje, D ina nasal sound mbele, itasema orden. Na onte, onte, onte. Then hapa kidogo watatia nini yao katika ile nasal sound, hasema itasema dentista, dentista, ile S wanasema si wale dentista, lakini wa Portugal wanasema dentiste, she dentista. Kwa hiyo C iko tupu na consonant wanasema she, wale kule wanasema c, lakini vile vile wa Rio de Janeiro wanaweza kusema she, wanaweza kutumia hizo she. Kwa hiyo hapa kuna kitu kingine tensão, pana tensão iko T imeanza mwanzo na nasal sound, kwa hiyo haitasema chi chinsa chinsa, utasema tensão. Kwa hiyo hizi zipo, hizi hali zipo za matamshi. Kwa hiyo tukija katika C no, katika T, T ikiwa na E, T ikiwa na E inatoa sauti ya chi, na vile vile T ikiwa na I inatoa chi. Wa Portugal watasema T T. Mfano hapa amante, amante, ile T ya mwisho katika Portugal utasikia kama E, ama haimalizii utasikia amante, amante, au gigante, gigante. Lakini hawa watakwambia gigante, gigante wa Brazil, gigante, amante, gigante, chi, antes, antes, quente, quente, faz muito quente, leo mfano kama jua kali, nakwambia faz muito quente, quente, chi, chi, decente, decente, decent. Wa Portugal kwambia decent, kwambia decent, chi, chi, mwisho hizi chi, chi. Kwa hiyo utaposikia chi, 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 chi sana ni wa Brazil. Vinci, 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 Vinte, so vinte, vinte 20, mfano 20 vinte, atakwambia vinci, vinci. Kwa hiyo Portugal utasikia vinte au vinte, forte, hizi r tumesema unaweza kusema he vile vile. Kwa hiyo kusema forte, watasema forte, forte au watasema forte, forte, forte. Kwa hiyo hawa ni matamshi ya Brazil. Dente, tushasema dente imetiwa na s, tukiwa na s maana vile vile tu dente. Hapa kuna neno la di na huku mbele kuna sehemu mbili hapa chi chi hapa. Different wa Portugal wanasema different, wanasema diferente, diferente, diferente. Isipokuwa d ikiwa na e tu, ile e ya Kiswahili itakuwa haiwezi kubadilika ukasema chi mwanzo wa neno, lakini d ikiwa mwanzo wa neno inakuwa vile vile chi chi, diferente, diferente, terço, temperatura imeanza mwanzo wa neno temperatura, mfano t, temperatura, terço, tesoura, tesoura. Portugal wanasema tesoura, yani kama i mbele tesoura, lakini hawa wanakuambia tesoura, tesoura. Haya, vile vile t tumesema ikiwa na i inatoa sauti ya chi chi. Kwa hiyo atingir, atingir, atingir Portugal. Hawa watakwambia achinjir, achinjir, achirar, atirar, au watakwambia achirar. Tier, tia, watakwambia chia, chia. Kwa hiyo sauti itatoka vile vile chia. Haya, ukija sauti nyingine ya chime, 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 titulu, titulu, anasema chichulu, chitulu, sorry, chitulu. Kwa hizi ti inakuwa sauti ya chi. Nyingine pachinar, pachinar, sio patinar, tusema pachinar, chi chi yetu iko hapa, pachinar. Corporativo, corporativo, ti hapa, corporativo, corporativo, corporativo. Sentido, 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 t yetu iko hapa mbele, sentido, sentido. Kwa hiyo hii wao nao chi nyingi tu, hata hii hapa chau, wana neno hili hapa nini Wareno ama Kireno lipo neno la chau, kama ile chao kwa heri, kama ile chao ya Kitaliano, lakini lipo hili chao, matamshi haya hapa tutakuja kuona pia tukianza za nini. Kwa hiyo hapo mfano Mreno atakwambia eu sou de Portugal, Portugal, eu sou de Portugal, L A R L ya kuvutia kutia juu, eu sou de Portugal. Kama hii d inaingia na ki i kidugu, yani sio de, eu sou de Portugal, kama ile de ya Kispeni kwa wazi, hii d ya Kireno imejificha, unaweza kusema eu sou de Portugal. Kama ukatia e, eu sou de Portugal, haitakuwa ile eu sou de Portugal. Wa Brazil hasemi eu sou do Brasil. Brasil. Yani kusema eu sou de Portugal, yani mimi natokea Portugal. Wa Brazil wasema eu sou do Brasil. Tutaja kuona tukianza katika matamshi, maamkizi na kuanza kuzungumza. Kwa hiyo hawa hii D D J J, na ikiwa peke yake D kama hapa mfano ukisema de nada, de nada, wa Portugal tukwambia de nada, yani hii d kama ina i de nada, lakini akwambia de nada, jina nada, de nada, kitu kama hivyo, g g ziko nyingi. Kwa hiyo hapa itakuwa mfano de nada, de nada. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza kusema tumefahamiana katika nini matamshi yetu ya d e na nini. Kuna vile usema sometime, kwa mfano neno hili hapa friend, Hata mimi siku za mwanzo nilipokuwa nakutana na Brazil 97 huko wa Brazil nakutana nao, anaweza kukwambia Frente na minha casa, nikakusudia mbele ya nyumba yangu. Kwa hiyo mimi French nilikuwa nadhania ni lugha French, lakini French kwa hiyo tumesema chi ni mbele, French. Kwa hiyo una maana ile French na minha casa, eh? Kwa hiyo nilikuwa napata shida kwanza, lakini nilipowazoea ile chichi kwa hiyo nikajua. Kwa hiyo hii hapa French, so French wa Portugal wanasema French, yani kama kuna I French, lakini wanasema French na tena iko slow French, French. Saúde, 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 zipo nyingi tu. Onde vão, mfano unde wa where unde, wasema unji, aonde, mfano kwa wapi tunaendia, kwa wapi? Aonde, aonde vamos, tunaendia wapi? Aonde vamos wa Portugal, lakini wa Brazil kwamba aonde, aonde vamos, unji. Kwa hiyo nadhani itakuwa shaelewa, nishaeleweka, yani kwamba ipo hivi different desire aonde. Kwa hiyo nadhania mpaka hapa tumeelewa. Kuna matamshi aina nyingi, kuna labda kuna ditongo na jigrafu, hizo tutakuja kuzicheki pia vile vile, lakini tunaweza kwanza tukaingia katika darasa jingine katika maamkizi tuanze, sababu matamshi ya Kireno wamechukua muda kutokana, kwanza tumefanya aina mbili, Portuguese ya Portugal na Portuguese ya Brazil. Kwa hiyo ndio maana ikachukua time. Haya, sawa, asanteni sana. Hapa tumefikia mwisho katika matamshi yetu ama pronunciation ama syllabus hizo hapo, silabi zetu hizo hapo. Kwa hiyo asanteni, msisahau kushare kwa wengine. Darasa litaendelea tena na maamkizi mbele. Asanteni. Obrigado para tudo.